Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante. Tunaachilia neema yako kwenye maisha yetu, tunaachilia neema yako kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu na akili zetu Bwana, tukakutakabali wewe Bwana, nawe ukatakabali nafsi zetu. Tunashukuru kwa kuwa umetupa mwanzo mpya, umetupa mwanzo mpya katika kufikiri, katika nafsi zetu, katika akili zetu, katika hisia zetu. Damu yako Bwana imekuwa ndani yetu, damu yako Bwana itamalaki ndani yetu, akili zako Bwana zikawe ndani yetu, hisia zako Yesu zikawe ndani yetu, kila kilicho ndani yako kikawe ndani yetu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. God is good. Kanisa, mnayo amani? Naomba usimame kwa miguu yako kama unayo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako kama unayo. Kama una afya, simama, tabasamu, mgeukie wa pembeni yako, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Mgeukie aliye pembeni yako, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Tabasamu, mwambie karibu kwa Yesu, karibu nyumbani kwa Yesu. God is good. God is good. Hebu tabasamu, mwangalie jirani yako, mwambie welcome to the arena of liberty. Umerudia wote? Ameweza kurudia? Mwambie welcome to the arena of liberty. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Hosanna, amen. Haleluya, Hosanna, amen. Haleluya. Haleluya, Hosanna, amen. Jesus Christ, Jesus Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ. Tukae kwa amani ya Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nilipofika tu hapa madhabahuni, kuna kitu Mungu ananikumbusha nikiongelee. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tuko kwenye mwanzoni mwa mwaka na leo ni siku ya 4 tu kutoka huu mwaka umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini haupo kwenye group la WhatsApp la kanisa na kuna program zinakupita. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza usomaji Biblia ambao una ratiba ambayo kama ukiifuatilizia itakusaidia kumaliza Biblia kwa siku 365. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuencourage, na leo pia nitakuombea, na baada ya kukuombea Mungu akuwezeshe ukaketch up na hii ratiba. Tuanze kusoma Biblia pamoja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa kuwaza jinsi gani tutafundisha maandiko na wanafunzi. Kwa Jumatano tutakuwa sana na mafundisho ya msingi, alafu hizo siku zinazofuata tutakuwa tuna mafundisho ya deliverance. Unayo amani na hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unavyojua huduma yetu inaongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi amenipa tu kiti, nitafanya kama atakavyosema. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is good all the times. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tunaachilia nguvu zako juu ya kila neno, juu ya kila andiko na juu ya kila ufahamu ulio mahali hapa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema yako ikazidi mahali hapa kwa damu ya Yesu. Amen. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, lakini zaidi sana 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 chukua moyo wako na uweke wazi, mwambie Yesu nataka kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu nataka kupokea. Mtakatifu, unisikilize kwa makini. Akili, ufahamu na hisia zinakaa ndani ya nafsi. Amina. Kama unaandika ama unaweka kwenye ufahamu, weka, lakini ujue hili kwamba akili, Ufahamu na hisia zinakaa ndani ya nafsi, alafu ubongo unakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo unaweza ukawa na ubongo alafu ukawa hauna akili. Ndio maana kuna mtu anakufanyia kitu naambia, ah, wewe fulani wewe una akili. Lakini hakuna siku umewahi kumwambia mtu, ah, fulani wewe hauna ubongo. Ubongo upo, lakini akili zinaweza zisiwepo. Kwa hiyo vita ya kwanza kwa mwanadamu kubwa sana ni kwenye nafsi yake, ili kukamata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukamata ufahamu. Na ndio maana unapomfuata Mungu kwa hatua ya kwanza kabisa, anakimbilia kwenye ufahamu, au badilishe ufahamu, abadilishe namna unavyofahamu. Kuna mtu analiona tatizo lake kama mlima kwa sababu ya ufahamu. Kuna vitu anavijua kuhusu tatizo lake ambazo wewe ufahamu. Wewe ufahamu juu ya matatizo yangu, wewe niache tu. Ukiniona niko hivi wewe niache. Kwa sababu gani? Ya ufahamu. Kwa hiyo mwovu anapomvamia mtu anashughulika sana na ufahamu, maana anajua kupitia ufahamu atauweka moyo kwenye gereza. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni utangulizi, sijafika kwenye somo. Huu ni utangulizi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Na Roho Mtakatifu anapoachiliwa kwa mtu, anakamata kwanza fahamu, anazifanya kuwa tayari. Ndio maana wanasema muwe na fahamu zilizo tohara. Maana yake muwe na ufahamu ambao uko tayari kumpokea Roho wa Mungu, uko tayari kukaa na Roho wa Mungu, ukawa ni ufahamu mpya kama wa mtoto katika Roho. Yaani ufanywe kama mtoto katika Roho, uwe tayari kupokea na kujifunza yote. Leo tumekuwa na jamii iliyomomonyoka kimaadili, ama kanisa ambalo lina mmomonyoko wa kimaadili kwa sababu ya ufahamu. Namna ambavyo watu wameamua kuilegalize dhambi, na dhambi ikapata nafasi kuingia kwenye maisha, na dhambi inaingia na pakeji yake, kama ambavyo Yesu anaingia na pakeji yake. Ndio maana kuna mtu hapa hatumuombei kupona, lakini anaweza tu akamkiri Kristo akaondoka amepona. Maana yake Kristo alipoingia ameingia na kifurushi kinachoitwa uponyaji, kinachoitwa amani ya moyo, kinachoitwa ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ambavyo dhambi ikiingia kwenye jamii ama ikiingia kwenye himaya ama kwa mtu, inaingia na vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anataka wakati wa kuomba uwe unaombea fahamu zako, maana katika kuombea fahamu kuna kuisekiwa nafsi, kuna kuilinda nafsi. Mtu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mtu sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, lakini sura ya pili ndio akamvika mwili. Sawa? Amina. Kwa hiyo kwa maneno hayo, mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Jamani, nimeeleweka? Anaposema alimuumba mtu kwa mfano wake, maana yake hakuumba mwanaume wala hakuumba mwanamke, aliumba mtu, na ile roho ya mtu ndio inayofanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipoipulizia pumzi, Biblia inasema alipoipulizia pumzi ndio ikawa nafsi hai. Amina. Alipoipulizia pumzi ndio ikawa nafsi hai, alafu akaifunika na udongo akauita mwili. Kwa hiyo ninavyokuona hapo ni kwa sababu una mwili ambao ulifunikwa kwa kutumia udongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, alafu anakaa ndani ya mwili. Sasa kwa kuwa ukiwa katika ulimwengu wa roho, aidha wa Mungu ama wa yule mwovu, unakuwa unaviona hivi vitu, unaona roho, nafsi na mwili. Na ndio maana unaweza ukakaa na mtumishi ambaye hujamhadisia vitu vyako akaanza kusema. Kwa sababu gani? Nafsi aliyopewa yeye ni nafsi ya kinabii, inakuwa inaona vitu vilivyo ndani ya nafsi yako. Sasa mwovu ana uwezo wa kupambana na nafsi, lakini hawezi kugusa roho. Na ndio maana alipokuwa anaomba ruhusa ya kupigana na Ayubu hakuruhusiwa kupiga roho, aliruhusiwa nafsi na mwili. Biblia inasema Mungu akamwambia usiiguse nini? Roho yake tu, lakini nafsi unaweza ukafanya nayo vita.
Akawa na mtorment, anaiumiza ile nafsi, mwili anaupiga kwa majipu. Biblia inasema Ayubu akapata majipu kuanzia utosi mpaka unyayo, lakini roho ikawa imeshindwa kuchukuliwa. Maana yake nini? There is a mystery in your soul. Kuna mystery katika roho yako. Shetani hawezi kugusa roho yako. Shetani hawezi kugusa roho. Lakini mkisikia kuna ndugu alizaliwa vizuri nyumbani, ghafla amekuwa kichaa. Alikuwa anaenda vizuri, ghafla akaanza kupoteza uelekeo, akapoteza uelekeo mpaka saizi hatuelewi, hajachanganyikiwa wala hana akili timamu, yuko hapa katikati. Ni kwa sababu mwovu ameweza kuchukua nafasi katika nafsi ya yule mtu, anafanya vita na nafsi ya yule mtu. Hatua ya mwili wa mwanadamu kushambuliwa kwenye huu mwili wa nje ni ya mwisho. Kinachoshambuliwa kwanza, pepo wanafungaga nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Pepo hawafungi roho ya mtu, lakini ukiweza kuifunga nafsi ya mtu, Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia nafsi ya mtu inafanana na kile kivuli unachokiona kwenye kioo, ile ndio nafsi. Yaani nafsi yako nikikutana nayo Kariakoo, naweza nikaita kwa jina lako, maana imefanana exactly kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema roho hakuna ajuaye. Kwa hiyo usidanganye kwamba na roho inafanana hivi. Aijuaye roho ni Mungu peke yake, na mwili wote tunaujua. Huu uliokaa kwenye kiti ndio mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ina reflection ama image, imeifanana nini? Imeufanana mwili, lakini haionekani. Na ndiyo sehemu ambayo inatafutwa sana, maana nafsi ni kiunganishi kati ya roho na mwili. Kutoa taarifa rohoni kuzileta mwilini kunatumia nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Inayoota ndoto ni nafsi. Amina. Inayoota ndoto ni nafsi, inayokufanya uwe hai ni roho. Ndio maana ukifa wanasema haujakata nafsi, umekata roho. Amina. Ukifa wasema amekata nafsi, wanasema amekata roho. Na unaweza ukafa ukawa umekata roho, ikawa iko jehanamu, iko kuzimu ama mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwili wako ukawa kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi yako ikaishi kwenye maandishi yako, nafsi yako ikaishi kwenye vitu vyako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna watu wamekufa mpaka leo wanakumbukwa kwa sababu ya alichokiandika, kwa sababu ya aliyoyaishi. Nafsi yake bado tunaikumbuka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naeleweka watu wa Mungu? Nasema nafsi haifi. Nafsi inaweza ikaendelea kuwepo, especially kwa wale wanaoondoka kabla ya muda wa Mungu. Wale wanaoondolewa kabla muda wa Mungu kufika wanaweza kuendelea kuwepo, na ndio maana nasema si yani kama nikipita pale nahisi kama yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ambacho kinaendelea kuexist ni nafsi. Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka kwa mtu kwa mara ya kwanza, anasekiwa nafsi. Amina. Anasekiwa nafsi, yani anaweka ulinzi katika nafsi, maana anajua hiyo ndio ambayo inatingishwa na shetani. Na kama ambavyo mnajua kwenye ulimwengu wa mwili kuna kuwa na ugomvi wa viwanja, mnaweza mkawa mnagombea kiwanja, ndivyo ambavyo kunaweza kuwa kuna ugomvi wa roho wa nafsi huku ndani. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kukawa kuna ugomvi unaendelea huku ndani, maana najua haya ni baadhi ya maswali ya watu. Anasema mimi nina Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio Mungu, yeye ndo ameumba dunia, ameumba kila kitu. Nina Roho Mtakatifu. Hivi haya mapepo yanapata wapi mandate ya kuendelea kunirudia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapata wapi nguvu ya kuendelea kunisumbua? Mbona wanatoka wanarudi? Ni kwa sababu wanapambania nafsi. Wakiishika nafsi wanaweza kuamua hatima ya roho. Mwili shetani hautaki wala Mungu hautaki. Mwili unakusaidia hapa duniani na unaweza ukakupa credit ama ukakudiscredit. Amina. Mungu hana shida na mwili wako, ingawa ukimwambia au modify anaweza akafanya. Unaweza tukamwambia Mungu natamani iwe 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu ambaye alimwambia Mungu naomba unisaidie nisinyoe nywele miaka 20, akunyoa nywele na zikabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kiwango fulani cha imani unaweza ukaamuru kitu kwenye nafsi yako.
Ukaamuru kitu kwenye mwili wako na ikawa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wameshaanza vitambi vyao. Hicho nenda kakipigie steps. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kakifanyie mazoezi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, unaweza ukaamuru kutokea kwenye nafsi na kitu kikashikiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kinachoongea kwa nguvu sana na kinachofurukuta sana ndani ya mtu, sio mwili wake, kinachokukosesha usingizi mpaka upate unachokitaka ni nafsi. Haujawahi kuwa hauna hela, lakini ukisikia eti deni ni 600,000 unasema si. Unajua hela zenyewe unazoziongelea ni ndogo eh? Yaani ingekuwa ni mimi, hii ningeitoa hata leo. Ni kwa sababu gani? Ndani ya nafsi yako kuna investment Mungu ameweka. 600,000 sio hela. 600,000 ni hela ya breakfast kwenye hiyo nafsi. Sasa kwenye mwili, kinachosukuma ile hela kwenye mwili kinazuiwa, na ndio maana ukizisikia ndogo kama hizo zinasumbua ama zinatajwa, unaumia huku mwilini, maana hazitokei huku, lakini kwa kule ndani zipo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunapofundisha kuhusu Roho Mtakatifu, unatakiwa ukamwadapti kwenye nafsi. Kama akiwa kwenye nafsi, akiwa kwenye roho, na mwili usipomkubali anakuwa mfungwa. Roho Mtakatifu anaweza kuwa mfungwa ndani ya mtu, asiwe na access kwenye mwili wako, maana kuna vitu anaviamulia mwili, lakini mwili hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofundisha madhabahu tunafundisha ushuhuda wa Kristo, lakini tunaweza kujitolea mifano sisi wenyewe. Muda huu nilipokuwa naomba ndani na nilikuwa nasikia structure kama ya mtu inanitembea nje, ya joto inanitembea nje. Maana yake nini? Roho Mtakatifu amepata access kwenye mwili wa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Amepata access kwenye mwili wa nje kwa wewe kukubali sasa yeye asiwe mtumwa, mtumwa awe nani? Wewe. Hii fundisho linaeleweka leo jamani? Watu wa Mungu mnanielewa? Naomba ukiona katika hivi ninavyoviongea kuna vinavyokufaa andika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, Roho Mtakatifu akipata kibali kwenye roho, asipopata kibali kwenye nafsi, anabaki rohoni, na ndio maana kuna kipindi unasikia kuugua kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya roho, nafsi na mwili unaweza pia ukaelewa kama umeshawahi kutendwa kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaeleza ni sehemu gani ya mwili inauma, lakini unajua kwamba unaumia. Na kuna muda unaelezea maumivu kuliko ambavyo yanauma. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufika hiyo hali ambayo unaelezea lakini mimi hamjui. Nikwambie hamna kitu kinauma. Yaani hakuna kitu kinauma kama unaambiwa hivi na hivi na hivi. Yaani nyie acheni. Bwana nini, ngoja niende. Unaenda ndani unatenga kamasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayeumia ni wa ndani, lakini huku nje tunakuona wewe wa leo na yule wa jana ni sawa, ila ndani kuna mtu ameambiwa na kuacha, lakini hakikisha kisionekane kitu kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno linaingia kwenye nafsi kwamba ninaachwa, afu naambiwa promise me you will be okay. Bwana Yesu asifiwe. How can I promise to be okay? Lile neno linaingiaga kwenye nafsi. Taarifa mbaya zinaingiaga kuifunga nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Na taarifa nzuri zinaingiaga kwenye nafsi. Sasa muovu anapiganaga na nafsi, sio mwili. Ukiona muovu amefika hatua anakutafuta kimwili, ni kwa sababu amegundua nafsi yako kutokana na muda fulani haiwezi kuzuilika. Amina. Na ndio maana anasema fulani nitamtafuta barabarani, namchukia sana fulani na nitakutafuta barabarani. Kwa sababu gani? Anajua kwenye nafsi kuna sehemu ikifika hawezi kuendelea kuwa anafanya kazi huko ndani. Kuna muda, kuna time frame akifika Mungu atalazimisha yeye kushindwa kuishika nafsi. Na ndio maana anasema nitamtafuta kwa kinachoonekana, maana tuna mitego isiyoonekana na mitego inayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiroho anashindana na nafsi kupitia uchungu, alafu kimwili anategeza mitego ya ukimwi labda huko nje ama ajali za pikipiki. Maana anajua watu wakikuita haraka haraka unapandaga pikipiki unakimbia. Kwa hiyo anasema kwa kuwa ninaweza kuvitumia vya nje, anapambana na vya nje.
Kwa hiyo vifungo viko hivi vinaanziaga kwenye nafsi ndani, na ndio maana ukiambiwa umefunguliwa, pia ana kawaida ya kumwaminisha wa ndani kwamba inawezekana isiwe kweli, hawana nguvu ya kunifungua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kinahubiriwa kilicho ndani ili kikaamini. Ukisikia mtu amechanganywa akili, ama ukisikia mtu amefelishwa kwenye masomo, alikuwaga vizuri zamani kwenye masomo, hawampigagi kimwili hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tupo hapa ambao tumewahi kusoma zamani sana, tumewahi kuchora image ya jicho, si ndio? Kuchora picha ya jicho, kuna kadude kama kalenzi kamegeuka juu chini chini juu, kama nakumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kadude kwa ndani huku. Ndivyo ambavyo hata kwenye nafsi kulivyo. Ndani ya nafsi yako kuna namna ambapo shetani akiamua kuficha maarifa, hata ukipambana nayo yapate nje, yakiingia ndani ni swala la muda, utasahau tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuna watoto wanasoma kwa bidii sana, lakini kama shambulio lilipata kupitia milango ambayo ni macho ama masikio, ikiingia ndani taarifa ya mtoto aliyosoma, it's a matter of time, akishafunga daftari na ule mkono kwa ndani unafunga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naishi na mtu mmoja kipindi fulani, na wakati namwombea nikaona pamphlet imeandikwa jurisprudence, kitu kama jurisprudence, mwanafunzi wa sheria, alafu kuna mkono una manyoya, alafu una makucha, umeshika lile daftari. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna somo kwenye ambao umesoma sheria najua inaitwa lende. Nasumbua sana wanasheria. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona mkono umelishikilia lile, nikamuuliza, naona mkono umeshikilia pamphlet imeandikwa lende. Akashtuka akaniambia, hilo somo linanisumbua sana, hilo somo linanisumbua, mara maksi zangu zitokee, mara hivi, mara nikisoma nisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye realm of the spirit, shetani ameshikilia somo ambalo mtu anatakiwa afaulu ili apige hatua. Nimewahi kumwombea binti ambaye amefeli jurisprudence mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Mara 10 mtu anasapu jurisprudence ya sheria. Mwanasheria akiangalia hivi atacheka, wanasema hilo somo ni rahisi, mimi silijui. Lakini huyo mtu anafeli na kufeli, na siku nayo muombea sijuani naye. Nimekutana naye tu darasani, niambia kaka, tumewahi kuonana sehemu fulani. Baada ya kumwombea nikakumbuka kuna wadogo zangu wanafanya sapu ya jurisprudence kesho. Yeye ananiambia amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia usikate tamaa na kuunganisha na wadogo zangu mkafanye kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kitu ukishakifeli sana na sana na sana na muda wake ukipita, hauwezi ukawa na ari kama wale wa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye akaenda tu kuhudhuria pale na akaingia kesho, alipoenda kwenye mtihani akafaulu, akagraduate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho ili yule mtu asipate degree, kulikuwa kuna gumba limeshikilia somo moja kwenye nafsi. Yaani masomo yote yatafaulu, lakini katika nafsi yake kumepewa kufaulu vyote. Maana Biblia imesema mtakuwa kichwa, hamtakuwa mkia, mkizishika amri. Sio tu vyovyote, hauli tu kichwa na ukawa mkia vyovyote, yaani ikatokea tokea. No, every promise of God has a rule behind it. Bwana Yesu asifiwe. Kila ahadi ya Mungu kuna sharti nyuma yake. Sasa sharti lililo huku nyuma linasema mtakuwa kichwa, hamtakuwa mkia, mkizishika amri. Sasa yule mtu ameshika amri, lakini hajaona rohoni kwamba kuna kidole kinazuia jurisprudence yake. Kwa hiyo anasapu na kufeli, anakeri, akishakeri anaisapu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Akijaribu kuisapua anaikeri tena 10 times. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kimefanyika kwenye nafsi. Mungu akiachilia kazi ya mtu, anamwachilia hiyo kazi kwenye mikono yake ya nafsi. Kama umeshawahi kuota umelala mikono umeweka mbele, alafu kwenye ndoto ukaona unajikuna mgongo, ukiamka unautoa mkono mbele. Hapo sijui kama nimeeleweka jamani. Nasema umelala hivi, alafu kwenye ndoto ukaona at the same time unakuna mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kuamka unatoa mkono mbele. Kilichokuwa kinakuna mgongo ni mkono wa kwenye nafsi. Natamani leo tunielewe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa kwenye ibada umesimama, alafu nafsi yako imepiga magoti. Amina. Unaweza ukawa unaonekana una furaha huku nje, lakini nafsi ndani inalia. Yaani yule mtu wa ndani ambaye alipulizwa kwa mdomo wa Mungu, Mungu alipuliza pumzi ndani ya mtu ndio akawa nafsi hai. Yule nafsi sasa ndio analia. Bwana Yesu asifiwe. Yule nafsi akilia, mwili huku nje unaweza ukaanza kurespondi kidogo kidogo kwa kutoa maji kwenye macho ambayo sisi binadamu tunayaita machozi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya kazi kwenye sehemu yako, anachoshindana nacho ni nafsi yako kupitia anachokijua kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia anachokijua kuhusu wewe, kwamba nilisoma naye alikuwaga genius. Katika watu smart, yeye ndio alikuwa the smartest. Katika watu wenye kibali alikuwa na kibali katikati yetu. Kwa hiyo ni kumbukumbu tu kwamba nimewahi kusoma na kaka fulani, yeye ndio ana akili kuliko wote. Kwa hiyo kama leo anahitajika mtu ambaye ni smart, I can use the potential in my friend. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo vingi vinatokea. Tunaombea watu hapa, anasema mimi nilisoma naye. Akija kuzinduka tunamuuliza ulikuwa na mahusiano na fulani? Anasema tulikuwa tunasalimiana tu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwenye maombi leo, ombea nafsi yako. Na kama kuna sehemu ya kwanza inatakiwa ifunikwe na moto wa Roho Mtakatifu kuliko yoyote, ambayo ina hisia, inafahamu na akili zako, ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Isingekuwa taarifa mpaka leo Afrika, yamkini watu wasingejua kama kuna usagaji, kwamba kuna kitu kinaitwa kusagana. Lakini usagaji umeingia Afrika kupitia taarifa ambayo tuliwahi kuionaga. Ilikuja taarifa kupitia jicho tukaona, alafu ile taarifa ikaruhusu spirit kutoka kule tulipoona kuja huku. Ile spirit ilipokuja ikaja mapema. Kuna watu hawakujua imefika saa ngapi, wanasema mbona mimi nilizaliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kwamba ilikuja kupitia kuona kwenye TV ndio ikaja, mimi nilizaliwa tu nikajikuta nina hisia na watu wa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Swala sio hisia wala ku initiated na mtu, ni kwa sababu kupitia kuona kuna spirit ilipata mandate ya kuja Afrika ikashika nafsi mapema, hata kama ni miaka 80 nyuma, lakini haikuwepo toka mwanzo, ilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Biblia kuna wanawake mashujaa kina Debora walikuwa judges, lakini kwenye Biblia hakuna mwanamke msagaji hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msagaji hata mmoja kwenye Biblia, lakini kuna mwanamke shujaa anaitwa Debora ambaye alikuwa ni judge. Unajua maana yao judges? Walikuwa wanakaa kwenye mipaka ya Israeli, wanabageni amani ya Israeli kwa amani. Ukikaangalia unakaona ni kadada, unasema sawa, Debora atafanya nini? Wanasema kuna hivi na hivi na hivi, jamani, hii ndio mipaka yetu. Wale maadui upande wa Wafilisti kwenye mpaka wa Timna panaitwa, wanawaambia kwamba sisi tumeshasema huu sio mpaka. Kwa hiyo kesho saa 12 asubuhi tutakuwa tumekuja kwa ajili ya kusogeza beacon. Debora anasema sawa. Anarudi nyuma saa 6 usiku anachukua majeshi. Akiingia kule amefika. Bwana Yesu asifiwe. She was a judge. Amina. But there is no lesbianism in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani hichi kitu kimeweza kuingia kwetu? Kwa sababu kuna nafsi za wakuu zinatafutwa. Kuna nafsi za watu zinatafutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna generation shetani hataki itokee, na akitaka hiyo generation isitokee, anashindana na nafsi zilizo hai ili zisizalishe nafsi zitakazokuja. Na ndio maana changamoto kubwa kwa wadada leo ni swala la uzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ya kuhakikisha wengi wanakuwa na ugumba, kwa sababu nafsi moja inaweza ikajenerate nafsi nyingine, na ile nafsi ina kawaida ya kupitishwa kwenye mwili kupitia mwili. Sijui kama naeleweka leo. Kwenye tumbo la Mariamu atoke nao aje nao, sisi ndio tuelewane.
Bwana Yesu asifiwe. Nje na hapo, angekuja na ule utukufu, tusingeelewana, tusingeweza kukaa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa akishuka kwenye mlima Sinai, akipita hata kondoo, inabidi nyinyi wenyewe kwa usalama mumpige mawe kondoo afe ama mfe wote kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyo huyo aliyekuwa na utukufu akabidi auache utukufu mbinguni ili aje sasa kama spirit. Kwa hiyo alishuka Mungu roho. Roho ile ikaja na nafsi ambayo inaitwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristus ikashuka ndani ya tumbo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ikatoka tumboni na nyama inaitwa Jesus. Naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka eh? Alipokuja hivyo, alipopanda msalabani, aliyepanda msalabani ni mtoto wa Mariamu. Amina. Akapanda msalabani, Yusufu kwa kuheshimu akamtoa msalabani akamweka kwenye kaburi. Sasa aliyeshuka kuzimu kwenda kumwangamiza shetani na kuchukua funguo ndio Kristo, ndio nafsi ya Yesu ikashuka kuzimu. Biblia inasema ikafungua na mateka, ikatoka na uteka, alafu ikampitia Yesu kaburini, wakatoka wakarudi tena duniani. Sijui kama ninaeleweka watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nafsi. Kuna umuhimu wa kuombea nafsi yako ili akili zako ziwaze sawa sawa. Tuko mwanzoni mwa mwaka, lakini najua mpaka sasa hizi kuna watu hawana malengo. Na ili uonekane na wewe una malengo, kwa sababu kuna watu wanasema wana malengo, inabidi basi uweke hata lengo moja, useme mwaka huu bwana, potelea mbali nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la potelea mbali, kuna malengo na kuna bajeti. Mimi nataka hela yako iwe kwako kwa jina la Yesu. Nasema nataka hela yako, nataka ufahamu wako na kila kitu chako kiwe kwako kwa jina la Yesu. Kuna vitu tunaviepuka kwa nguvu sana ili akili zetu ziwe sawa, lakini mpaka sasa hizi ukijiangalia unashindwa kuwaza kabisa. Hapa tukisema ona maono, unaangalia hivyo afu unaanza kujiletea picha zako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaleta picha zako mwenyewe kwa sababu gani? Bado una vita sana kwenye maono, na shetani akiona una kiu ya maono alafu yaone ya Mungu anakuletea ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameanza huduma, wameanza kazi, wanaita kazi ya Mungu, lakini maono sio ya Mungu. Maono yametoka kwenye huu mwili, kwa sababu ninajua, Bwana Yesu asifiwe, ninajua kuomba, ninajua kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaanza huduma. Nataka nikwambie huduma ya hivyo ni mtego, maana shetani hapigi kitu kikiwa kinaanza, anapiga kikiwa kimefika hatua ambapo hakuna wa kukusaidia mwenye mwili. Anayetakiwa kukusaidia lazima atoke katika ulimwengu usioonekana, na ndio anapokuja kama msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kama ni mtumishi wa Mungu na uko mahali hapa, ujue sana namna ya kuoperate in the spirit kuliko hivi kawaida. Ujue namna gani ya kucontrol ulimwengu wa ndoto kuliko unavyocontrol huu ulimwengu unaoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jua namna gani unaweza kucontrol viti katika ulimwengu wa roho. Ile huzuni uliyoipata jana ilikuwa inamaanisha nini? Haikuwa tu huzuni ya kawaida, ilikuwa ni taarifa kwamba unapopaendea tena sio sehemu ya kurelax, ni vita vingine vinakwenda kuanza. Na nafsi yako ina kawaida ya kutangulia masaa ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtu yoyote ina kawaida ya kuyatangulia masaa ya kimwili. Kama mmewahi kufiwa na wazazi, kama kuna mtu amewahi kufiwa na baba yake mzazi kabisa na mama mzazi, nikiwa nafundisha somo la nafsi, vile vitu ndio vitaanza kurudi kwamba ile wiki haiwaki sawa, ile wiki haiwaki sawa. Wanasema mtu ambaye amefika muda wake kabisa wa kufa, huyo wa Mungu sasa, huo wa kutengenezwa tengenezwa, hata siku 40 kabla anakuwa alishaondoka. Kwa hiyo nafsi yake inakuwa ilishakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Roho inakuwa inaendelea kusukuma mwili. Kwa hiyo ukiwa kama ni mtumishi, ukifunguliwa macho unaona anapamba kwenye pua, huyu muda umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaweza ukakaa naye kwa hekima ukamwambia, you don't have much time sir, you have to repent. Bwana Yesu apewe sifa. Ama tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwa sababu gani? Alikuwa amekufa? No, alikuwa kwenye enzi yake kama mfalme Hezekia, lakini Mungu anaona kabisa muda umeisha, kwa hiyo tengeneza mambo ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tengeneza nafsi yako sasa hizi. Ombea fahamu na hisia zako. Ninachotaka ujifunze leo ni kitu cha ajabu sana. Shetani ana mbegu anaweza kuipanda ndani ya mtu, inaitwa hisia.
Bwana Yesu asifiwe. Akili, ufahamu na hisia ziko ndani ya nafsi. Shetani anaweza akakufanya ukampenda mtu asiye sahihi. Jamani, mmewahi kuzisikia hizi zinaitwa love potions, ndio? Jamani, nauliza tena, mmewahi kuzisikia hizi zinaitwa limbwata, si ndio? Kwamba ulikuwa humpendi mtu, inachukuliwa limbwata, alafu kwa kujua kwako kimwili una taarifa zake kimwili kwamba anapenda wali samaki sato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapika wali wa nazi na sato, sikufundishi uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Unapika sato alafu unanyunyiza limbwata, unasema asisikie ya baba, asisikie ya mama, asisikie ya mjomba wala ya shangazi. Unaweka hivi gumba umejichora wewe, alafu umeliweka na nywele, unasema anisikie mimi, anisikie mimi. Likitoka pale linakuwa zezeta. Bwana Yesu asifiwe. Likitoka pale linakuwa zezeta, aliwasikilizi kweli wazazi wake, aliwatumii pesa. Linakutumia wewe kwa sababu gani? Unapoongea vile ni spirit inatoka, usiteke unisikize vizuri. Unapoongea vile ni spirit inatoka kuzimu kutokana na wewe kutii, inashika nafsi ya yule mtu, na ikishika nafsi ili itengeneze longevity, inateka akili na ufahamu. Ikiteka akili na ufahamu, inazimanipulate hisia ili hisia ziwe zinakuona wewe. Ukimwona mtu kwenye ndoto mara tatu mfululizo ameshika uarozi, hata kama umpendi utampenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kisha mpenda, maana kipindi kile cha kupenda ndio kipindi cha kuharakishwa. Kwa unauliza utaniwa nini? Kwa sababu nafsi ilishashikwa. Unasema Januari unamaliza yote, engagement, send off, party, baby party zote mnazimaliza Januari. Alafu ukishaoa kinachofuatwa ni kushikwa ufahamu mpaka siku ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuendelea kushika ufahamu. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea, mbona kaka yetu ilikuwa hivi, hakuwaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatoa vizuri, alikuwa yuko hivi, imekuwaje humo ndani ya hiyo ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kilichoshikwa ni nafsi. Kwa kushika nafsi zimeshikwa akili. Leo makanisani tunawaambia watu acha dhambi, acha dhambi, lakini nafsi zao zimeshikamanishwa na roho za uzinzi. Kila wanapojaribu kuinuka hawawezi. Ni lazima tufundishe vitu ambavyo havionekani, ili watu tukiwaambia acha dhambi, hata nikikuangalia niseme uliwezaje kuifanya wakati uko delivered, umeshafunguliwa, hauna roho ya uzinzi ndani yako. Ulizini kwa kupenda, ulipanga. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi kitu ulikipanga, hata nafsi roho ilikuwa inadunda, inadunda wakati ulishawahi kufanya huko zamani, lakini kwa kuwa umeokoka sasa hizi nafsi imerudishwa, umekuwa kama ndio umetoka kuzaliwa, imerudi ile hali kama ilivyokukuta mara ya kwanza, lakini umejifunza tena kitu ambacho Mungu alikuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotoka kuokoka umefanyika kiumbe kipya. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kila asili ya kale, kila tabia ya kale imeondolewa, unaifanya upya kwa kumbukumbu za kimwili. Kwa kuwa mwili wako unakumbuka, mimi na mdomo, nikikaa kuchonganisha watu siwezi. Sasa Mungu ameshaubadilisha huo mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajijua wewe ni mchongezi, ukitoka hapo unaenda tena kuchonganisha watu. Ukianza na kuanza na kuanza, ile tabia ina graduate kama ya kwanza tu. Lakini actually Roho Mtakatifu anaposhuka, Bwana Yesu asifiwe, anaposhuka na kuingia ndani ya mtu, anabadilisha nafsi. Spirit ya poverty ndani ya mtu inashambulia nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu hawana pesa, lakini ukikaa naye mawazo yake ni pesa, kwa sababu ndani ya ufahamu wake ni kama benki imewekezwa vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hamwezi mkakaa mkaongelea vitu vya mediocrity, mnaongelea great things kwa sababu ya nafsi iliyo ndani yake. Na kuna mtu ana pesa lakini kutwa kucha kwenye majumba ya watu kutafuta umbea, kwa sababu pesa ipo mwilini, lakini nafsini mwake iko mediocrity. Ndani ya nafsi yake hana ule ukuu, maana ukuu unaanza ndani ya nafsi. Daudi alikuwa na askari wake walienda vitani. Vita vikawa vigumu, wale askari wakakimbia wote, akabaki askari mmoja. Kama nimepatia jina atakuwa anaitwa Abishani. Bwana Yesu asifiwe. Abishani ama Abishagi. Biblia inasema akabaki na ncha ya mkuki.
Bwana Yesu asifiwe. Attempt ambayo hajawahi kuifanya, lakini ndani ya spirit yake kulikuwa kuna ukuu. Ingawa alikuwa ni askari wa kawaida, Mungu alikuwa amewekeza ndani yake nguvu za ujenerali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mkuu wa majeshi ndani ya nafsi, lakini huku nje ni kopro. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa amekaa sehemu, uvute picha, sehemu kama ya God is good, kama kwenye miamba ambapo hawezi kutoka. Wakaja askari 300 wakawafagia wote, wote wakafa kwa kupigwa na mtu mmoja kwa sababu ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena huyo Abishai alikuwa na uso kama wa simba. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa ni kopro huku nje, lakini ndani wewe ni jenerali. Amina. Unaweza huku nje by reality, sisi tunakuona mtu wa maana sana, lakini ndani, ndio maana Mungu anasema huyo endelea kumfundisha, endelea kumfundisha. Ndani ni mtu mmoja ambaye anapuuzia sana mambo. Sasa mpuuzia mambo anaitwa mpuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huku nje umekaa tena, unaweza ukawa umeongeza na miwani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukawa ni mtu wa maana, lakini ndani ni mpuuzi. Sasa unapoendelea kujifunza neno la Mungu, kuna level linakutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anacholeta shetani kupuzia mambo unayapanga na uyatekelezi ni spirit inaitwa procrastination, roho ya kuahirisha. Una mipango mizuri toka hii Januari, na hii Januari unainuka tena hali yako, lakini kwa kuwa ndani amekuwekea kuahirisha, unashangaa Juni imefika, alafu unasema I say mwanangu, ikishafika Juni ujue mwaka umeisha. Inafika Disemba, alafu mwakani tena unasema huu ni mwaka wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona picha ya kiongozi wa dini moja amesimama kwenye kaunta ya kubeti, amevaa tarumbeta lile la kuhubiria mtaani lile, alafu muumini wake kampiga picha nyuma, anasema nilidhani aliniambia huu mwaka ni mwaka wetu. Kweli mwaka ni wa kwao, lakini sio kwa kubeti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ninafundisha somo la nafsi leo. Tutaenda kuziombea nafsi. Tutakaa tu kwa utulivu, tutaomba nguvu zizalishwe kwa ndani. Amina. Tutaomba nguvu zizalishwe kwa ndani. Roho Mtakatifu anaposhuka akishaiaffect nafsi, anataka kibali chako kuaffect na mwili. Na ili affect mwili ni kuchagua kwako wewe kutii. Kuna vitu utakatazwa wewe peke yako, hata katazwa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu aliwaambia usile nyama, usile red meat tena toka alipojazwa Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anakula red meat na wanaishi pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu Mungu amemwambia hapana kusuka tena, ziachie nywele zako kawaida, na mwingine anasuka. Hayo ni maelekezo binafsi ya watu wawili na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karama ni kitu kingine, na zenyewe pia zinakaaga kwenye nafsi na zinafanya kazi kwenye mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine Mungu ni wa ajabu kiasi gani, nyota inawaka mbinguni alafu neema unatembea nayo wewe uchi. Hiyo maana yake ni nini? Maana hiyo hicho kitu. Yesu anazaliwa alafu kinawaka kitu juu ambacho chenyewe sio sehemu ya mwili wa binadamu. Nyota sio sikio. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota sio sikio, ni kitu kipo juu ya mawingu. Lakini kuna watu wana nyota zao za biashara, lakini wanazionaje? Mwovu angalii juu. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia ndani ya nafsi, anajua huyu ana kipawa cha kuhubiri. Sasa ili asihubiri, nitaleta roho ya uchungu na nitahakikisha ni series. Bwana Yesu asifiwe. Ni series. Ukitoka uchungu wa kusema na mjomba, nitahakikisha uchungu wa kugombana na mama yake. Akitoka na mama, nitaleta mme. Bwana Yesu apewe sifa. Watagombana, watauana. Kwa hiyo inakuwa ni series. Ikifika muda wa healing, healing yako inakuwa kama gari linalotaka kuovertake magari mengi ambayo yamekaa kwenye foleni ambayo hayaendi. Ukilipangua hili, ukianza kuchochea, huwezi kukaa njia ambayo sio yako, si ndio? Lazima urudi tena kwenye njia yako, alafu unakuta lingine tena liko slow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kufukuzana na lile gari, utaendelea kufukuzana, ukitaka kuovertake tena inakuwa ngumu. The only solution ni kuingia sheli na kujaza tena mafuta. Yamkini wakati unajaza unaacha hapa katikati yatawanyike na yaingie njia zingine. Ukipita unanyoka na utafika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Creation ikaongee na wewe, yaliyokuzunguka yakakuongeleshe Yako kwamba mwovu anakujua. Unaweza ukawa huna pesa, unakaa chumba kimoja, lakini wakikuangalia wanajua nafsi yake ni ya mkuu. Tukimwachia akipata mpenyo wa pesa, pesa zina kawaida ya kuja kwake kama sehemu ambayo imetobolewa inayovuja maji. Inaweza ikaanza kama matone, lakini nafsi yake itaziattract, zitakuja mabilioni. Kwa hiyo tupambane asipate chanzo cha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hili somo naomba kama kuna watu wananielewa hata wawili wapunge mkono. Naeleweka kweli? Na usipunge kama hujaelewa. Kama hujaelewa nitakaa na wewe baadaye nikueleweshe somo la nafsi. Naomba upunge mkono. Somo la nafsi linaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya security za nafsi ya mtu ni kilichoandikwa na nafsi yenye nguvu. Moja ya ulinzi wa nafsi ya mtu ni kilichoandikwa na nafsi yenye nguvu, nafsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likishaingia kwenye nafsi yako, likapata makazi kwenye roho yako, mwili wako unakuwa matokeo ya kinachoanzia ndani. Na ndio maana mwili wako unaweza ukawa affected na neno lililotamkwa. Mtu tu akasema kwamba kwa hii jinsi ulivyo wewe utapata shida sana, ngoja utaenda, lakini hapo utarudi. Mimi ndo naitwa mtakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kweli unaenda unazunguka unazunguka, lakini hata usiporudi unashangaa kuna majira yakifika kwenye maisha yako unamkumbuka sana, na wakati unamkumbuka anaweza akawa pia anakatiza, ukawa unaanza kumuona na ikaanza kukurudia kwenye nafsi. Kwa sababu gani? Lile neno limetengeneza U-turn, unazunguka unarudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, tenga masaa yako kwa wiki, useme kabisa nitatenga masaa 7 kwa wiki naiombea nafsi. Maana yake kila siku nitatenga lisali moja naombea nafsi. Maana kuna wengine katikati yetu hawahitaji tu kupata fedha, hata fedha ikija, Bwana Yesu asifiwe, hata fedha ikija bado itaisha, bado itapata matatizo, kwa sababu nafsi imewekewa ndani. Kuna uchafu unaitwa umaskini umenyunyiziwa kwenye hiyo nafsi, na kila pesa inapokuja yanatokea matatizo yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Haujajiuliza mwaka jana umelipa sana madeni, mwaka huu yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana umelipa madeni na mwaka huu kuna scenario inajitengeneza vile vile, uingie tena kwenye deni. Kuna 700,000 unaiona kabisa hii inaenda kukopa, hii inaenda kukopa, na nakopa tarehe 14 hapo, na itakusumbua kichwa mpaka mwezi wa 9. Ikifika Septemba tunasema hey, imekuja ile miezi ya mbambamba to remember. Ukiangalia you have only one thing to remember, ni ile 700,000 ya mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachofanya wiki hii yote tunaombea nafsi ili nafsi zisiingie tena kwenye madeni kama ile ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu Mungu atengeneze kama alivyomtengenezea scenario Samsoni, akutengenezee scenario na wewe usikope hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hichi ni chakula cha wakubwa. Mwambie jirani yako hichi chakula ni cha wakubwa. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Kinachotamkiwa kitakopa ni nafsi, na kikitamkiwa kukopa kinatengenezewa mahesabu ambayo yanalipika. Hakuna siku ambayo unaenda kukopa kabisa, akili ikiwa inakushauri kwamba hili deni ulipi, unasema kabisa hapa nakopa milioni 3, au sio? 2 naingiza kwenye kuku. Kuku wanakaa wiki tatu. Wiki tatu kuna chuo cha DIT. Bwana Yesu asifiwe. DIT wananuaga sana kuku. Kwa hiyo nikawapeleka. Nikiwapeleka Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anafanya biashara hii ya kuku wa kizungu hawa broiler wanakaga wiki tatu wanakuwa wamegain weight wanauzwa. Yeye wakamuuzia vifaranga vya kienyeji. Ukikaa hivi kanisani ukiwa unahadisiwa unaweza ukafurahi, si ndio? Unaweza ukafurahi, lakini kwake ni msiba mkubwa kama ikiwa ni hela ya kukopa. Wakamuuzia vifaranga vya kienyeji, wiki tatu havijatoka manyoya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki tatu havijatoka manyoya, ni bado vyekundu, bado vina rangi ya njano. Bwana Yesu apewe sifa. Anayetengeneza zile scenario haonekani.
Bwana Yesu asifiwe. Anayetengeneza vile vitu haonekani, anavitengenezea rohoni vije vizae matokeo kwenye mwili huku. Maana anajua ukikata tamaa kwenye mwili ni rahisi wewe mwili wako ukawa unatembea, maana mandate ya kushika roho haipo. Kwa hiyo anayeshikwa ni yule wa ndani. Anapokuwa anatembea huku mtaani anakuwa amekata tamaa, kwa sababu wa ndani amefungwa macho haoni tena. Anasema nilikuwa kwenye biashara wameniuzia vifaranga, lakini nini sasa? Naomba nifungulie Mwanzo, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Fungua hapo uone kitu.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 nao unasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu
Walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa ukayaguse hayo yote alionayo, atakukufuru mbele za uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari ukufundishe kwamba anayevigusa vitu vyako, ambaye anazuia kazi zako sio Mungu. Shetani anamchongea mwanadamu kwa Mungu, anamwambia nyosha mkono wako kwenye vitu vyake, maana yake Mungu ndo angamize vyote. Mungu alikataa kufanya hivyo. Amina. Mungu hakufanya hivyo, na kinachoonyesha Mungu hakufanya ni mstari unaofuata. Biblia inasema Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako. Maana yake sasa Mungu akaondoa ulinzi kwa Ayubu ili ajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yote hayako kwako, maana yake aliyeangamiza sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia lakini usinyoshe mkono juu yake mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Inayosema usinyoshe mkono mbele yake mwenyewe, maana yake kwenye Biblia nyingine inasema usiguse roho yake. Na ndio maana Shetani aliweza kugusa mwili wa Ayubu, ulitoka majipu na watoto wakafa na vitu vikaharibika, lakini roho haikuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Roho yake haikuguswa. Ukisikia kwenye familia kuna mtu mlevi mno, msimkatie tamaa. Anza kuangalia nafsi ya yule mtu ni wapi ilishikwa na ni uhalali gani unapatikana, ambapo kila siku tunaomba yule mtu aache pombe, kwa sababu kuna uhalali sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhalali wa kushika nafsi yake kwenye zile pombe. Sasa tukishaondoa uhalali, yule mtu anabaki amesimama peke yake, na sisi tunaweza tukakomandi kitu kikaingia kwenye spiriti yake, kwamba kuanzia leo atakuwa akinywa pombe hanywi tena, ametapika, kwa sababu tumeamuru kitu kiingie kwenye nafsi. Sasa wengine wakishashikwa nafsi zao, kinachofanya kile kitu kiwe endelevu ni uhalali, na shetani anaficha ule uhalali, maana ukiujua kuna namna utaenda mbele za Mungu kupachesi pia uhalali wa kuondoa uhalali huku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukileta kifungo ambacho kinatushangaza hatukielewi tu, hatusemi ondoka, tunasema hebu tuombe. Maana wakati tunaomba zile spiriti zitasema uhalali wa kumfanya huyu mtu na umri huu aendelee kukojoa kitandani nini, zitasema. Bwana Yesu asifiwe. Zikishasema tutaanza kuomba na kuomba na kuomba, tutagundua ni spiriti imewekwa ndani ambayo inamfanya anachokiota kule ashindwe kukizuia kwenye mwili. Sio kama wengine hatuoti, tunaotaga, lakini ikifika kwenye utekelezaji unashtuka. Sasa ambaye amewekewa ile spirit ya humiliation au humiliated, Bwana Yesu apewe sifa, nafsi yake inakuwa haina zuio. Akiota kule nafsi yake haiwezi kuamsha mwili, ndio maana yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokimbizwa kwenye ndoto, kinachokuamsha sio wewe mwenyewe wala ubongo wala nguvu zako, ni nafsi. Ni nafsi inajua kabisa kwamba wakati wa kulala ubongo unakuwa umepumzika, lakini I have to pressure him, I have to pressure her ili arudi sasa amke. Na ndio maana ukiamka unasema mpaka nilivyoamka, huwezi amini, ule mkono hapa nikawa nasikia kama shaushika. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoamka nikahisi kama kile kisu kimepita kweli, nikafunua nikafanya hivi mkono. Bahati nzuri sikupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafsi ndio ilikuamsha. Kwa hiyo ukisikia kuna mtu anakojoa na umri mkubwa kitandani, hatumcheki. Ni kwa sababu nafsi yake imewekewa sehemu moja shida. Anaweza akawa na akili darasani kuliko wote, anaweza akawa na mafanikio, lakini kwa sababu ya ile aibu hawezi kukaa hata kwa watu baki. Ikifika usiku lazima akalale kwao, lazima akatae kukaa kambini, kwa sababu kuna namna muovu anamhumiliate yule mtu. Nafsi yake ikishaoteshwa vile haiwezi kuamsha mwili. Mwili una release kwa sababu una misuli inayoweza kuzuia, una misuli inayoweza kuendelea. Sasa anaendelea kwa sababu hakuna zuio. Akiamka mtu anaendelea kuwa na huzuni. Kwa nini akija kuomba anapona? Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ana restore. Na kuinua watu wenye nguvu kuliko waliopita kipindi hichi kwa jina la Yesu. Nasema tunaoinuka sasa hizi, na mimi najiweka huko, nasema tunaoinuka sasa hizi tutakuwa na nguvu kuliko waliopita. Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa na nguvu kuliko utukufu wa kwanza. Na katika mahali hapa, anaposema mahali hapa ni ndani yangu mimi na wewe, mahali hapa atajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema hivyo haangalii state ya mwili kipindi hicho, anaisemea nafsi. Mtu wa Mungu nisikilize, ujue hichi kitu. Kwenye ulimwengu wa roho, today haimaanishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema today I will lift you, today I will lift you, unaweza ukanesa hivi ukajua today anaongelea tarehe 4. Bwana Yesu asifiwe. Today in the realm of spirit means this season. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha leo katika ulimwengu wa roho, inamaanisha muhula huu hautapita. Na ndio maana sasa hizi mpaka kwa watumishi tunawekewa ndani kuchafukwa. Kwa nini mambo ya fulani hayatokei? Ni lazima tupambane, tuongeze maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila nikiwa naomba ni kama matone ya uchungu yanadondoshwa ndani yangu kwa ajili ya fulani. Endelea kumwombea fulani, endelea kumwombea fulani. Unaambiwa shida iko hapa, shida ipo hapa, mlikuwa mnasengenya, mlikuwa mnafanya hivi. Ukisikia hivyo maana yake sio Mungu anayezuia. Mungu anataka na wewe mwili wako utoke katika hali ya chini, anainua nafsi yako, na ndio maana anailetea majibu. Anasema ombeni toba kwa ajili ya fulani, ombeni toba kwa ajili ya nchi, ombeni toba kwa ajili ya nchi. Kwa nini? Ninatengeneza mazingira kusiwe na uhalali wa nyinyi kuendelea kufungwa, kusiwe kuna uhalali wa nyinyi kuendelea kurudishwa chini, ili nitakapoachilia deliverance kusiwe na mandate ya kukurudisha chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hichi ni chakula cha wagumu, cha kigumu, sijui kama ni cha wote, lakini Mungu kwa kuwa amekileta kile uelewe juu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kile hichi chakula ukitoka siku ya leo ukaanze kuziombea hisia, unaweza ukapandikiziwa hisia tena kweli kweli. Ulikuwa huna mpango wa kuoa huu mwaka, ukatoka hapa ukaenda kutangaza uchumba hata baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweka tu kile kialama cha kopa ukatangaza kule, tukuuliza mtumishi, imekuwaje? Unasema niacheni, Mungu amenisemesha. Huwezi kusemeshwa na Mungu kwenye swala la ndoa tu, usisemeshwe kwenye mambo mengine. Watu wangekuwa wanasemeshwa na Mungu kiasi hichi, ajali zisingekuwa zinatokea. Kwenye mambo ya uchumba na ndoa ndio kila mtu amekuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeonyeshwa mara ngapi mtu wa Mungu? Kuna nimeonyeshwa, ukizisikia kabisa unaona pembe ndefu zimesimama hivi, unajua hii nimeonyeshwa imetoka kwa muovu, hii nimeonyeshwa sio yenyewe. Sasa unajaribu kumsaidia, Bwana Yesu asifiwe, ili asijiumize tu yeye, maana kuna nimeonyeshwa nyingine. Akishaonyeshwa unajua kabisa huyu kapiga mweleka hapa anaenda kuumia. Sasa nakuhurumia, Bwana Yesu asifiwe, nakwambia hii nimeonyeshwa yako hii. Shughulika na swala la miungu. Shughulika kwanza na miungu ya kwenu. Miungu ya kwenu inataka ikutoe kwenye msaada. Mnapokufikiria ni kurahisi, tunakaaga tunayombea macho masaa na masaa. Na mimi nilipoanza kuonyeshwa nilikuwa naona vibaya mno.
Nikikuuliza tu hello, yanafunguka yote. Hapo katikati nimekuja kuiona gharama yake. Kuonyeshwa sio rahisi kama hivyo unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuevaluate maono yako. Anza kuevaluate maono yako na kuonea huruma, kwa sababu muda bado unao. Bwana Yesu asifiwe. Muda bado unao. Anza sasa hizi kuiombea nafsi yako, kuifunika kwa damu ya Yesu, kumwambia Yesu, kama kuna sehemu pamegeuzwa, ninapaweka sawa kwa jina la Yesu. Wako watu wako kama Elisha, wako watu wako kama Elia, ambao walikuwa na nguvu za Mungu, nafsi zao zilikuwa zinaweza kuwepo huku zikawepo na huku. Bwana Yesu asifiwe. Elia alikuwa juu ya mlima amepumzika, anaongea na mitume wake. Ghafla akawaambia wale mitume, akawaambia, angalieni mtoto wa muuaji anakuja, eti katumwa kuniua. Elisha akaingia ndani. Alipoingia akaja askari, anasema namtafuta Elisha, ametoka Syria, ameenda wapi? Samaria alipokuwa anakaa Elisha. Samaria na Syria kuna umbali gani? Nenda kaangalie ramani, utakuja kugundua alikuwa anamtafuta kumuua, alikuwa anatoka Syria na Elisha alikuwepo Macedonia, alikuwepo Ugiriki. Bwana Yesu asifiwe. Samaria ni mji wa Ugiriki. Nimepatia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwenze kiongozi. Samaria iko Israeli, ni mji wa pembezoni mwa Israeli na ni Ugiriki. Lakini huyu nabii alikuwa akikaa Yerusalemu, akikaa Israeli, anajua mambo yote yote yanayotokea Syria. Biblia inasema mpaka mfalme wa Ashuru akalishurutisha jeshi lake, akauliza ni nani anayetoa siri zetu humu ndani? Maana tuko Ashuru, kila tukiongelea habari zetu ziko Yuda, kuna nini? Kuna mtu huku. Ndio mtu mmoja akaja akasema, jamani, kuna nabii anaitwa Elisha. Haya yote tunayoongelea hapa ni kama tunaongelea pembeni ya sikio lake. Kinachofanya kazi pale, watu wa Mungu mnisikize vizuri, kinachofanya kazi pale ni nafsi. Elisha kimwili yuko Samaria, lakini kinafsi yupo Ashuru kwa ajili ya defense ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuchambua maandiko. Twende Matendo ya Mitume sura ya 5. Anza kunisomea mpaka nitakapokuambia. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza. Anza kusoma.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza unasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akiliweka miguuni pa mtume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Petro alikuwa kiongozi wa kanisa linaitwa Pergamo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika kipindi cha kupandikiza makanisa. Kwa hiyo alikuwa anaongoza kanisa kama mtume, ili likisha stabilize anaondoka. Kwa hiyo kipindi hichi mume na mke wakauza kiwanja, walikuwa wanatakiwa kupeleka sehemu ya 10, 10% kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa linaloongozwa na Askofu Petro. Sasa Petro alikuwa anaendelea na ibada na Anania akaingia kwenye ibada kama watu wengine, akaleta fungu la 8 kwenye madhabahu. Wakati analeta fungu la 8 kwenye madhabahu, wakati alikuwa anatakiwa kutoa fungu la 10, nafsi ya Petro ikafunuliwa na Mungu, kwa sababu alikuwa madhabahuni, lakini nafsi ya Petro ilikuwa kule Anania na Safira walipokuwa wanadiscuss na mke wake wasipeleke kikumi kilichokamilika. Ndio Petro anamuuliza Anania, Hichi kiwanja kilipokuwa chako ulikuwa unaweza kuzuia hela yote. Kwa nini basi akakutia shetani uongo ndani yako ukazuia sehemu ndogo afu ikuangamize maisha? Maana yake nini haya maandiko? Petro hakuwa kwenye scenario wakati inatokea, lakini nafsi yake Mungu alihamisha kutoka kanisani akaipeleka nje ya kanisa, ikawa inaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa zinaachiliwa kwenye maisha yako, kuna taarifa zinaachiliwa kwenye ufahamu wako, lakini umeshindwa kuzielewa kwa sababu nafsi bado iko vitani. Petro hakuwa na aina yoyote ya kifungo, nafsi yake ilikuwa huru. Utakuja kugundua muda mchache uliopita alikuwa amefurikiwa na Roho Mtakatifu, alikuwa amejazwa kuliko mitume wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kujazwa kwake kuka put things in order. Unaposikia mtu wakati anajazwa Roho Mtakatifu anajieleza sana, anaomba, anajieleza, maana yake ile ni expression of the spirit to the spirit of God. Nafsi yako inajieleza mbele za Mungu kwa msaada wa nafsi ya Mungu iliyo ndani yako. Maana yake Warumi 8:26 inasema hivi, nafsi yako wewe peke yako haiwezi kujieleza yenyewe, inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho anapoingia ndani yako anaisaidia nafsi yako kujieleza mbele za Mungu kwa namna ambavyo nafsi yako wewe haiwezi. Alafu mwili ndio unazaa matamshi tunayoita kunena kwa lugha ama kuomba vile unavyoombaga. Maana yake nafsi ndani inajieleza. Unapoombea nafsi yako unaombea hatima yako. Unapoombea nafsi yako unaombea vitu vitatu kwa mkupuo. Unaombea akili, unaombea fahamu, unaombea hisia. Wakati wa kuomba mume sahihi ama wa kuomba mke sahihi, usiombe tu vile ambavyo unaviona nje. Mke sahihi na mume sahihi ni nafsi ambayo Mungu ameumba ili ishikamane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika hapo tutakatisha hilo somo, tutaendelea wiki ijayo. Kuna mtu alikuwa anaombea mke akaulizwa, je, mke sahihi akija kwenye mwili usio sahihi utakubali? Ukishaombea mme, kuna mtu umemdesign kwenye kichwa vile unavyoona wewe, mwenye pua nyembamba, akija mwenye pua nene unasema sio huyu, kwa sababu wewe uviangalii vya nafsini, unaangalia vya nje. Lakini Mungu anataka ujue mume sahihi na mke sahihi ni nafsi sahihi Mungu aliyokuumbia wewe ili ishikamane na wewe kufikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka kweli? Nasema kuna nafsi sahihi ambayo mkishikamana ndio mnatimiza kusudi, na huyo ndio mke sahihi. Kwa hiyo swala la mwili ni bonus Mungu akiamua kukupa, na ndio maana anasema uniombe nami nitakupa. Anza kuombea kwanza nafsi sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Uchawi wote unaorushwa duniani kuwaua watu, kuwafunga watu, kuchukua vipawa vya watu, haurushwi kwenye mwili, ingawa unaweza ukakanyagwa na mwili, lakini una target nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Spiriti za shetani zinazopigana na watu zinapigana na nafsi. Mifumo kandamizi ya kishetani inakandamiza nafsi, alafu inaingiza miili utumwani. Amina. Ukisikia kwenye ukoo wametamkiwa wasichana wote watakaozaliwa watakuwa namna fulani, alafu peke yako ukawa unajaribu kuivunja ile, ujue kwamba kinachokamatwa kwenye ule ukoo ni nafsi, na Mungu anaitibua nafsi moja. Bwana Yesu apewe sifa, ili ile nafsi iliyotibuliwa ikawe tofauti, iwatoe na wengine. Ukiona wakati tunaomba tunaombea, shetani anasema sitaki mtu aombe kama huyu, maana kwenye ukoo wao kuna mtu anaomba kama huyu. Maana yake yule akiendelea kuomba vile ata affect nafsi yake, itaanza kuzaa vitu vinaitwa multiplication kwa wengine, wata multiply waombaji wa hivi kwenye ulimwengu wa roho. Sio mpaka tukutane kwenye vikao vya familia, tunaweza tukakaa hapa, tunapozidi kuomba nafsi za wengine pia zinatibuka kule walipo, wanasema something is missing, tunatakiwa tutoke hapa. Nilikuwa sijui kama niko gerezani, lakini nimefumba na kufumbua, nimeona baa zile za selo na hisi nipo kwenye kifungo. Wanaanza kutafuta kufunguka huko huko, kwa sababu kuna mwenzao huko mjini kila siku anashikana nao mikono, anasema nawaombea kina fulani, na wafungua kina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yakawe maombi yako kila siku. Wakati unaomba, uwe na ugumu uwe na wepesi, omba ukiwa na nafsi za ndugu zako hapo hilo eneo. Omba. Kuna ndugu sasa hivi wanaahidi kila siku, mimi kuna siku mtaona Kuna siku nitajiua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaahidi, tunadhani wanatania, kumbe yale maneno yao yanazaa ile tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yao yanazaa ile tarehe. Kuna mtu alichagua tarehe ya kufanyiwa operation kwenye kalenda, wakiwa tuna dokta vizuri, akasema nataka tarehe 25. Akakutana na mchungaji njiani, akamwambia umechagua tarehe ya kufa. Kuna kitu gani tarehe 25? Alipokumbuka ni ile siku ya operation. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia za mauti. Mauti inaanzia kwenye nafsi, mwili una respondi kwa kuondokewa na pumzi. Tusimame. Nguvu zako zianze kuuza. Haya, nguvu za Mungu zianze kutembea. Zisitembee tu, bali ziingie ndani ya watu. Haya, nguvu zako zianze kutembea. Yesu, tembea Yesu. Kwamba kuna nguvu zilikuwa zinamzuia. Mungu alikuwa ameushika shetani, ameshika ufahamu. Ninatuma hizo nguvu za Mungu zianze kuingia ndani yako kama umeme. Yes. Nguvu za Mungu zianze kuingia kwenye hiyo nafsi. Ndani ya tumbo ukaumbe na nguvu ndani ya hiyo mifupa. Inazurura, haipati fedha inayotakiwa. Ama kama ipo hapa, mikono yako ianze kurespond. Mungu, ninazidisha nguvu zako kwenye nafsi zao. Walikuwa wanataka nguvu. Nguvu ziumbike ndani. Yes. Ukisikia mdomo unaanza kunena, wala usizuie. Ukisikia mdomo, kuna mtu anasikia kama anazuiwa vitu kwenye miguu, vitu vizito kwenye miguu. Ninaona ramani ya dunia, alafu ninaona mataifa, ninaona magorofa yanachipuka. Naambiwa hivi ni vitu nimeweka ndani ya mtu. Na wanamzuia, wanapomzuia wanazuia mtu mkuu. Wanazuia mtu mkuu. Haya, nguvu za Mungu zije kwenye mikono yenu, mikono ya nafsini, mikono ya nafsini, mikono ya nafsini. Kuna mtu anamzuia kifua, wamekiwekea shida, lakini ni kwa sababu ana nguvu ndani ya nafsi. Kwenye macho ana nguvu, wanaiba nguvu kwenye macho, wanataka utumikie kusudi lisilo la Mungu. Ninatuma moto kwenye hayo macho, ninatuma moto kwenye hayo macho, ninatuma moto kwenye macho katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako Yesu apite na upanga kiti kwa kiti. Yes, kiti kwa kiti. Yes, pita Yesu, pita, pita na nguvu zako, pita na uweza wako, uweza wako upite. Yes, kuna watu wana neema kubwa, neema zao zinavuta uadui mkubwa, lakini vita wanasema akifunguka, akifunguka atafungua wengi, atafungua wengi. Kuna mtu katikati yetu ametoka katika imani fulani, umetoka imani nyingine ukaokoka, wakasema huyu amekuwa tishio, alivyookoka. Kuna mtu achukua na akili, waliochukua kibali wakachukua na akili. Ninatuma moto kwenye kibali, moto kwenye kibali, pale ulipokamata kibali. Fire! Rheumatology, neurology, neurology, neuronisti. Kuna mtu anatakiwa kwa daktari wa upasuaji wa vichwa. Shetani. Moto, moto wa Yesu utembee. Wao walipokamata ndoa, mimi nasema ataolewa. Lecture nations. Rakataka rabakokosaka rabakatakasaka rabakoshatakasa ramakosaka ramasakakatakasha ramakosaka inasaka yanara ikamandarabasaka ikorabasakaka ramasika ikandarabasaka ramasaka yanarabasaka ikandarabakosaka. Atasoma, atasoma graduation kwa graduation, cheti kwa cheti, hati kwa hati, hati kwa hati. Kuna watu wanazuiwa wasiwe na hati za nyumba, wasiwe na hati za viwanja. Maisha yako hujawahi kumiliki hati yoyote zaidi ya hati za mashtaka. Mimi nabatilisha kwa damu ya Yesu. Yoyote anayezuiliwa asiwe na hati, asiwe na cheti cha kueleweka, katika jina la Yesu Kristo. Eneo la elimu, Mungu ananiambia eneo la elimu, eneo la elimu bado kuna watu wana PhD.
Ninatuma moto kwako unayetakiwa kuwa na PhD. Ninatuma moto kwako unayetakiwa kuwa na PhD. Ninatuma moto kwako doctorate katika jina la Yesu. Ninatuma moto kwa jina la Yesu.